Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo leo tumekutana navyo huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na issue ambayo Harmonize ameiposti. Harmonize bwana ameweka habari mpya kabisa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram katika posti, official post kabisa, na hii bwana ni picha ambazo zinaonyesha behind the scene akiwa ndo anashuti ngoma mpya kabisa, ambayo hii bwana ni ngoma ambayo of course imeshashutiwa, ila tu ameamua kuposti hizi picha kwa sababu wadau ambao wako karibu na chaneli yetu watakuwa wanafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana alikuwepo Canada na alienda kule kwa ajili ya kuperform. Alikuwa na show katika miji minne kule Canada, Ottawa, Toronto, Idaho na sehemu nyingine kibao. So ameshafanya hizo kazi zote, amesha perform katika hayo majimbo yote na habari zote tulikuwa tunakuletea hapa hapa Trend TV. Kwa hiyo kwa wadau ambao wako karibu na channel yetu, basi obviously watakuwa wanafahamu kila kitu na kila step ambayo Harmonize alikuwa anaifanya kule Canada wakati ana perform katika hizo show nne huko Canada. Lakini ukiachana na performance ni kwamba Harmonize pia alikuwa ameenda kwa ajili ya kufanya production nyingine. Tulimwona akiwa studio, aliingia studio kurecord, lakini pia baada ya kumaliza show tuliona baada ya kumaliza show zake zote alibaki Canada kwa muda kama wa siku 3 hivi, na lengo lilikuwa ni kwamba alikuwa yuko kwa ajili ya kufanya video shooting na msanii wa huko huko Canada ambaye huyu ni msanii wa Raga Dancehall ambaye alimuomba collabo Harmonize. Kwa hiyo wakakamilisha swala hilo then ndo akarudi. Lakini pia alivyotua tu pale Canada tulimuona akiwa na shoot video yake yeye mwenyewe ya wimbo wake wa You Better Go. Kwa hiyo which means kwamba video ya You Better Go nayo iko tayari, Konde ameshashuti huko Canada. Sasa leo ameposti behind the scene ya baadhi ya ameposti picha ambazo zinaonyesha hizi ni picha za behind the scene wakati wanashuti video ya wimbo ambao aliingia studio kurekodi na msanii wa dancehall huko Canada. Kwa hiyo walishuti pia na video baada ya yeye kumaliza show zake zote huko Canada. Kwa hiyo leo ameposti picha, ameambatanisha hapa picha nne ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko na warembo wa kizungu. Umeona bwana eh? Yeah, lakini picha ukienda kwenye slide ya pili unakuta kama vile walikuwa wanacheza kamari na nini na vinywaji vikiwa pale. Alafu ukienda tena kwenye slide nyingine ya tatu unamuona Konde Boy akiwa yuko pale na yeye pia amechill. Alafu slide ya nne huku anaonekana akiwa yuko kwenye swimming pool na warembo wengine kibao. Sasa issue ambayo imefanya hii issue izungumzwe sana huko mitandaoni au swala la Harmonize kuweka hizi picha limezungumziwa sana ni caption ambayo Konde ameiweka. Umeona bwana, yani caption yeye iliyoandikwa na Harmonize ndo kitu ambacho kimefanya ili swala lizungumziwe sana, kwa sababu caption ya Harmonize ameandika hivi fupi tu, ameandika kwamba life is like banana, alafu akamalizia short, alafu akaweka emoji ya kucheka. Of course anaonyesha akiweka emoji ya kucheka which means kwamba hayuko serious, ni kama ana joke, lakini the caption ndio kitu ambacho kimefanya watu wawe bwana Konde mbona anafananisha maisha eh? Kuna huu msemo unasema kwamba maisha ni mafupi, sawa eh? Sasa kutokana na huo msemo, yeye Harmonize ameongezea hayo maneno mengine kwamba life is short like my banana, life is like my banana, alafu akamalizia mbele short, yani ikiwa inamaanisha kwamba maisha ni kama ndizi yake ni mafupi. Kwa hiyo which means kwamba amelinganisha maisha kwamba kuwa mafupi kama sehemu zake za siri. Hicho ndo kitu ambacho hapa Konde alikuwa anakimaanisha. Ndio maana amesema kwamba life is like my banana, alafu akamalizia short. Yani kwamba maisha ni mafupi kama ndizi yake. Umeona? Yani maisha ni kama ndizi yake mafupi. Hicho ndo kitu ambacho alichokiandika. Kwa hiyo wadau wengi sana ambao wameng'amua jambo ambalo ameliandika hapo Konde wamekuja kuweka maoni yao wakiwa wanasema kwamba bwana Konde amefananisha maisha kwamba ni mafupi kama maumbile alionayo na vitu vingine kama maumbile ya ndizi alionayo. Unajua sasa akisema hivyo ni sehemu za siri, anamaanisha kama mtu ambaye una IQ nzuri ya kufikiria. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa comments ambazo zimejitokeza bwana ni kibao. Kwa mfano, Shalosa amekuja ameandika kwamba bwana umeletwa na Mungu kuikomboa Bongo Flava. Wewe ndio nabii wa kizazi hiki cha mziki Harmonize. Yaani Harmonize wewe ndio maana umefanya remix ya Single Again na Ruger, lakini hata siku moja hujaleta shobo za kujilipia nauli uende kudandia show zake. Muda ukifika na kweli, muda utafika na kweli ndio uta na ukweli ndio utakaobainika na utabakia na uongo utapotea. Ameandika hivyo huyu jamaa. Lakini pia kuna mtu mwingine hapa sawa bwana, ila Konde mzee wa mizigo. Kuna mtu ameandika hivyo. Cox dawa yao amesema bwana duwe bwana bulldozer new model. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana Bwana, huyu dada uliyekuwa naye hapo ni Harian Model. Watu wanamzungumzia yule mrembo ambaye yuko pembeni pale na Konde, ambapo Konde ameposti picha yuko naye wakati wako location. Bongo Zozo Tanzania anasema kwamba bwana, ila Poka unajua ni au, ila Poka unajua au nije nikufundishe. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba je, Harmonize ameposti picha akiwa anacheza kamari, anajua kucheza kamari au aende akamfundishe? Kwa mtu anaitwa This is Z Andrew amesema kwamba bwana, mbona demo amefanana sana na Rambo Sylvester Stallone, yani yule star wa Marekani kwenye movie. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba msichana ambaye Konde amesimama naye pale au amepiga naye picha anafanana na Rambo. Kwa mtu kwamba bwana, huyu ndo bebe, bebe in town kaka. Watu wamekuja kuuliza hivyo kwamba je, Harmonize huyu ndo mpenzi wake mpya? Kwa hiyo in short ni kwamba caption ambayo alikuwa ameiandika Harmonize watu hawajaielewa, hawajaitilia maanani sana, lakini it is what it is. Lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, maisha ni kama ndizi na teleza tu. Kuna mtu ameandika hivyo, umeona eh? Bwana nyie Nyadundo anasema kwamba maisha ni kama ndizi yake, sijui anamaanisha nini. Kuna page nyingine sasa hapa ya Udaku imekuja kuchukua hiyo habari na kuposti, ndo amekuja kuuliza hivyo. Lakini katika comments za page ya Harmonize watu wengi sana walikuwa hawajangamua hilo, ila kuna page za Udaku wamekuja wameruka nayo hiyo kwamba Harmonize amezungumzia kwamba maisha ni kama ndizi, kama ndizi yake mafupi. So it is what it is. So comments pia zimekuwa ni nyingi, watu wengi sana wamekuwa wameshangaa Konde kwa nini ameandika vitu kama hivyo, umeona bwana eh? Kwa nini amefananisha kwamba maisha ni mafupi kama sehemu zake za siri, kama ndizi yake, ambapo ukifikiria vizuri ni kama maana alivyoandika kwamba maisha ni mafupi kama ndizi yake, alafu maisha ni kama ndizi yake, alafu mbele akamalizia mafupi, short yani. Watu walikuwa wameelewa hivyo, so it is what it is. Lakini all in all ni kwamba kama Harmonize ameamua kuposti behind the scene pictures ambazo amepiga wakati wanashuti video ya hii ngoma, inawezekana ikawa ni ishara ya kwamba anataka kuachia kazi mpya anytime soon, yani muda wowote ule kuanzia sasa hivi huenda Harmonize bwana akadrop new track. Kwa hiyo kwa wadau ambao ni mashabiki wa Konde Gang, basi wanaweza wakawa wamekaa kabisa mkao wa kula wakiwa wanategemea kupata kazi kutoka kwa Harmonize anytime kuanzia sasa hivi, yani kupata kazi mpya, project mpya kabisa. Huenda inaweza ikatoka video moja kwa moja au ikatoka kwanza audio then ikatoka video. Lakini pia tunafahamu kwamba mashabiki wa Konde bado wanadai video ya wimbo wa You Better Go, ambapo audio tayari ishatoka lakini video bado haijatoka. Kwa hiyo anything can happen kuanzia sasa hivi, inaweza ikatoka video kwanza ya You Better Go alafu ikafuata audio au ikafuata ikaanza audio alafu ikatoka video pia ya You Better Go kama kawaida. Lakini pia kuna collab pia ambayo ameifanya kule Canada, huenda na yenyewe pia ikatoka anytime. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.